Hii ni sehemu ya tatu ya tambara safi kabisa linaitwa Once Upon a Village. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa mwenyekiti akawaleta Eno na familia yake hadi nyumbani kwake. Kwa hiyo atakuwa anaishi hapa hadi pale ambapo atarekebisha nyumba yao. Kwa hiyo kazi yao kubwa itakuwa ni kupika na kusaidia kazi hapa nyumbani. Walifurahi kinoma yani. Sasa Madam Ida kuna mahali alikuwa anaenda kwenye kikao, lakini kwa sababu alimpigia sana simu mume wake ampati, akaamua kurudi ili ajue kuna nini kimemsibu. Huku mwenyekiti kawaonyesha sehemu ambayo watakuwa analala na kila mtu alipapenda sana. Sasa wakati wanaongea hapa, Mina akawa amefika. Akashangaa kuwaona kina Eno hapa. Akaambiwa wataishi hapa kwa sasa na watafanya kazi za hapa. Hapana mzee, unawaletaje hawa panya wa kijiji nyumbani kwetu? Mama analijua hili. Unaweza kutulia. Kwa nini unamchukia mke wako kiasi hiki? Unawaleta hawa panya, hawa mende. Mina, chunga ulimi wako. Natakiwa ukukumbusha hawa wasichana ni kama binti zako tu. Unamaanisha nini? Akili ya Mina inamtuma kabisa kuwa baba yake anatoka kimapenzi na hawa wasichana. Huku Madamu Ida anatoa maagizo akiingia ndani kula bata na mume wake asisumbuliwe na mtu yeyote yule. Maba anaona wivu kishenzi, anatamani yeye ndo angepapaswa na nini. Noma sana ise. Maana anaona hawa watu wamekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu sana, lakini bado wanaonyesha mapenzi ya dhati mno. Mzee alipoona dharau zimezidi, akampa kibao cha maana mno Mina. Pale pale mama naye akafika. Kuna nini hapa? Nimemleta Eno na bibi yake hapa, watakuwa wasaidizi wa hapa ndani. Nilipaswa kukuambia, lakini ni jambo la ghafla sana. Mama naye haelewi hapa. Unategemea nikubali hivyo tu? Ni nyumba yangu pia hii. Mzee akamtaka wazungumze peke yao hili jambo na nini, lakini Mina akaendelea kuongea ongea hapa. Kidogo mzee amzabe tena. Hana masihala kabisa kwa sasa. Madamu Ida naye akakubali waishi hapa ndani kwa sababu hana namna tena. Mume wake ndo kashaamua hivyo. Eno na bibi yake walikipenda mno hiki chumba ambacho walipewa kuishi kwa sasa. Kwa hiyo watakuwa naishi hapa kuanzia sasa ise. Hana alipowafikisha hapa ndani ikabidi aondoke ili awahi nyumbani, maana mamake wa kambo ni mkali kinoma, yani anaweza hata kumuua. Huku Madamu Ida ikabidi awe mpole tu, maana kashaona Jeffrey amekasirika na hapendi dharau kabisa. Ikabidi waongee kwa upole sasa. Anasema alipaswa kuambiwa kabla mchizi hajafanya maamuzi. Jeffrey akaomba msamaha na akaahidi haitajirudia tena hii na nini, maana ni kweli alipaswa kumwambia mapema tu. Mwisho washikaji wakaenda kupiga mikito chumbani, maana inaonekana ni muda mrefu sana umepita hawajatikisa nyavu hawa. So ajuaga tena hiyo hali. Upande wa pili Lilian kuna dawa huwa anakunywa lakini ni kwa siri sana. Akiwa amezishika hapa akafumaniwa na mume wake aisee. Mume wake akauliza hizo dawa za nini? Lilian akasema ni dawa za maumivu tu. Dawa gani za maumivu hazijaandikwa? Mwisho akamtaka asiendelee kunywa tena hizo dawa. Samia akamwambia Lilian kuwa anapaswa ajiandae ili waende kwa daktari wa masuala ya uzazi wakaone tatizo nini, kwa nini hapati ujauzito. Lilian akashangaa, kwa daktari tena? Na wamekuwa akienda kwa madaktari mbalimbali bila msaada, kwa nini waende tena huko? Lakini msimamo wa Sami lazima waende tu, maana anataka sana kupata mtoto na Lilian. Bibie ikabidi akubali kwenda, maana mchizi ni mkali kinoma ise. Mina naamini kabisa baba yake ampendi mama yake, kwa hiyo anaona kama vipi waachane tu. Kwa hiyo akamwomba mama yake kama vipi amwache tu baba yake. Nani kakwambia babako anipendi? Tunapendana kama wapumbavu, sio kwa sababu haonyeshi ndo upendo haupo. Sawa, sitaki uwe na mashaka na chochote, tupo sawa. Ni ahidi utamalizana na baba yako. Mama sijui, hatuna cha kutuunganisha, yani sioni kabisa. Mama akamtuliza mwanaye, kisha akawa ametembea hapa. Eno na bibi yake wanafanya kazi sana hapa ndani. Kuna muda Eno anachoka sana hadi anapitiwa na usingizi nje. Eno na bibi yake inawalazimu wafanye usafi usiku ili wahakikishe mazingira yote ni masafi. Wakimaliza kufanya usafi ndo wanaenda kulala. Kama haitoshi, Mabel anakuja mapema sana kuamsha ili wakafanye usafi. Yani saa 9 alfajiri juu ya alama ameshafika kuamsha. Mabe ni mkali kuliko hata wenye nyumba. Kitu ambacho hataki kukiona ni Eno na bibi yake wanapumzika. Baada ya kazi nzito, bibi anajikuta miguu yake yote inauma. Kwa hiyo Eno inamlazimu amfanyie massage miguu yake yote ise. Lakini Mabe ni kama jinamizi hivi, akiona wamepumzika tu anawafuata, yani hataki kabisa apumzike. Pale pale akawapa taarifa kuwa Madamu Ida anawaita ndani. Kwa hiyo wote lazima waende. Mbebe na huyo kikongwe tuondoke hapa. Yani Mabe na kenchi zake ana sifa kinoma ise. Kwanza walipofika tu akawataka wapige goti chini ili wamsalimie Madamu Ida. Hey, piga goti chini. Mzee ikabidi ajikongoje tu pale apige goti na nini vitu ka hizo mtu wangu. Madamu Ida naye dharau zimemzidi kinoma ise. Akasema mapopo wawili mmepiga goti sebuleni kwangu, mnapumua hewa moja na mimi, mnahisi mmefanikiwa si ndio? Madam, tunashukuru sana. Mnashukuru nini? Hamuonekani kuwa na shukrani kabisa, mnaonekana wajivuni tu. Wewe unahisi umeshinda sio? Madam akauliza kama wamefanya kazi zao leo. Mabe akasema ndo wameamka hawa. Hapana, tumeamka saa 9 alfajiri. Nyamaza, nani kakupa ruhusa kuongea?
Utaongea ukiambiwa uongee. Ombeni msamaha sasa hivi hapo. Madam Ida akaanza kukagua vitu vyake hapa na nini, kisha akasema nyumba yake yote ni chafu, yani hakuna sehemu alipofanya usafi. Madam, nimesafisha mimi na binti yangu, sio chafu hiyo. Kwa hiyo nadanganya, si ndio? Hapana, lakini nadanganya kwenye nyumba yangu mwenyewe, si ndio eh? Madam akawataka wasafishe tena ile eneo, maana wajaje kula bata hapa. Kama hamuwezi kufanya kazi, ondokeni ili nilete watu wengine ambao wanaweza kufanya hii kazi, sawa? Yani hakuna mtu mwenye roho mbaya na dharau hapa kijijini kama Madam Ida ise. Si mnaona hata nyie. Sasa Madam Ida akaja kumtafuta Sami hapa nyumbani kwake, lakini akamkuta Ozi yuko na Blessing. Wakamwambia baba yao ametoka na nini, lakini pale pale akatokea Lilian. Hawa watu wawili wanafahamiana vizuri sana, lakini Ozi na Blessing hawajui kama hawa watu wanafahamiana. Mwisho Madam Ida akaomba Ozi na Blessing waondoke ili aongee na Lilian hapa. Madogo wakawa wamesepa. Kumbe Madam Ida alikuja kumtafuta Lilian na sio Sami. Akauliza, bado unaumia na kilichopita? Umeolewa sasa hivi, kesho yako inapaswa kuwa bora kuliko makosa yako. Lilian akataka kusepa, lakini Ida akamuulizia mwanaye yuko wapi. Hey! Lilian akashtuka kishenzian. Kumbe Hida anajua kuwa Lilian alikuwa na mtoto na kashafanya uchunguzi wake wote, kaenda kwa kaka yake kila sehemu, yani hajaona mtu ambaye anafanana naye. Sasa anataka kujua mtoto wa Lilian yuko wapi. Ushawahi kuniona nina mimba Hilda? Hata kama ningekuwa na mtoto hayakuhusu, yananihusu kwa sababu huyo mtoto anakuambatanisha na mume wangu. Lilian akasema ashakufa. Hey! Kitendo cha Madam Ida kujua kuwa Lilian ana mtoto kilimpa mawazo kinoma ise. Madam Ida amejuaje siri ambayo alikuwa ameitunza mwenyewe? Sasa itakuwaje mume wake akijua? Hadi nguvu zikamuisha mazee. Lilian akakumbuka siku ambayo alirudi nyumbani na mwanae, lakini mamake hakutaka hata kumuona. Lilian aliomba sana, lakini mama huruma ndo kitu ambacho hana. Inahuzunisha sana hii. Lilian alilia kinoma, yani haelewi mwanae yuko wapi kwa sasa, na ni miaka 20 imepita tangu amtelekeze. Sasa mida fulani hivi washikaji wakahisi harufu ya chakula kizuri kinoma. Pale pale mama akawa amefika, akawakaribisha chakula na nini. Mina na Lota acha wapambane kwenda mezani. Chakula si kitamu. Harufu yake tu imewavutia kishenzi. Sasa washikaji walikula wakashiba mno, maana chakula kilikuwa ni kitamu ile mbaya. Sifa nyingi mno zikatolewa na Lota, akasema hata kile chakula kama kina sumu atafurahia tu akifa. Maana kilikuwa ni kitamu mno. Pale pale Eno akaja kutoa vyombo mezani, kila mtu alikuwa kimya tu. Baadaye mama naye akatoka. Natumaini mmefurahia chakula eh. Hiki ni chakula kizuri sana ambacho nimewahi kukila maishani mwangu mote. Mikono yake imebarikiwa mama. Lakini walipoambiwa Eno ndo kapika, wakabadilika pale pale. Yaani wamesifia chakula kitamu, kumbe adui yao ndo kapika. Wakaishiwa pawa kabisa. Hapa hawajui watapike au wabakize kile chakula, lakini kilikuwa ni kitamu mno. Hata wao si wameenjoy. Sasa baada ya kuwa ameshiba, msanii akaendelea kutengeneza challenge zake za TikTok. Kameramani wake alikuwa ni Mina. Pale pale Ozi na Blessing wakawa wamefika pia, wakaomba kama vipi atengeneze challenge za TikTok pamoja, lakini Lota akawa amegoma. Akasema hawezi kurekodi challenge na wasichana, maana asilimia kubwa mashabiki zake huko TikTok ni wasichana, na kama akiona kaposti na msichana mwingine wanaweza kupotea kabisa ise. Ndio kitu ambacho hakitaki kabisa. Pale pale Eno naye akawa amefika, amekuja kuulizia chakula cha mchana na nini, yani watakula nini. Hoza akashangaa, anafanya nini huyu hapa? Ameletwa kwa msaada wa mwenyekiti tu. Basi kila mmoja akaongea anachokijua yeye, lakini Mina akawatuliza. Kuna wakati Mina ana moyo wa huruma sana, lakini ndo vile tu akili yake kuna mdi ikipanda na kuwa mtu wa ajabu mno. Sasa kuna shindano la mziki ambalo Hana anatarajia kushiriki, lakini hadi hivi sasa hajapata taarifa yoyote kutokana na kukosa vifaa vya mawasiliano. Hana simu na wala hana kompyuta. Hapa walipo wanawaza walau wapate pesa tu wanunue simu ya bei rahisi au wachukue simu ya mkopo ili wasaidie kwenye mambo yake ya mziki. Lakini pesa watatoa wapi sasa? Licha ya pesa tu, Hana amechoka kukaa na mamake wa kambo, maana muda wote anafanyishwa kazi kama punda. Eno akamtaka aenda akakae naye kwa mwenyekiti na nini, lakini Hana anaona kabisa kama akienda kuishi pale wataondolewa mapema mno, maana anaijua vizuri sana akili ya Madamu Hida. Basi bana Anita kuacha kumtafutia wanaume Hana. Hapa amesikia kuna mzee anaumwa sana, kwa hiyo akaja kuomba binti yake aolewe na huyo mzee. Lengo lake tu akifa mali zote hizi zibaki mikononi mwa binti yake, na zikibaki mikononi mwa binti yake ni kama zimebaki mikononi mwake. Mtoto huyo mzee aliposikia hizo taarifa alifoka kishenzi, yani kisha akamfukuza hapa nyumbani, maana anaona kabisa Anita kumbe ni kichaa eh. Anita akasema huyu ni mwanaume wa sita sasa, kila anapoenda wanamkatalia. Akasema lazima atafute kila mahali hadi ampate. Ikabidi akomae hapa hapa, lakini alipogonga akasikia sauti ya mbwa, alikimbia kishenzi. Upande wa pili huku majibu yameshatoka tayari. Pale pale simu ya Sami kaita, ikabidi atoke nje akaongea ise. Daktari akamuuliza Lydia ni kama anatumia dawa za kuzuia mimba, maana hakutaka kabisa kumuuliza mbele ya mume wake. Lydia akataka daktari asimwambie mume wake chochote kile, amtunzie siri. Daktari akasema kama hutaki mtoto sema, usifiche mambo sawa. Lydia akasema hataki kumbebea mtoto mchizi.
Kwa nini? Nilipata ujauzito wake, lakini kwa sababu ya ukorofi wake nikampoteza mwanangu, nikabeba tena nikampoteza kwa sababu yake. Nitabeba watoto wangapi ili niwapoteze kwa sababu ya ukorofi wake tu? Dokta, naomba niokoe tafadhali. Haikuchukua muda sana, Sami akawa amerudi, lakini akahisi kuna kitu kilikuwa kinaendelea hapa. Dokta akasema kutokana na vipimo mke wake hawezi kupata mtoto tena. Hey, sasa itakuwaje hapa? Lakini mida fulani hivi Eno akamletea chai Madamu Ida, akafikishiwa maneno mengi mno ya kejeli. Bibi akasema mwenyekiti anatusaidia tu kwa sababu tuna shida, hakuna kinachoendelea. Madamu akacheka kishenzi. Mimi ni ndoto yako mbaya, mimi ni yule mzimu ambaye hupaswi kabisa kuuchokoza kabla sijaamka. Sawa, ukiingia kwenye anga zangu nitakutafuna tafuna mzima mzima kisha nikumeze. Wakati Eno anampa chai hapa Madamu Ida akakiachia kikombe makusudi kabisa kikampiga kwenye mguu Eno. Zile kelele zikamleta Mino hapa ndani. Yeye akaja kumtetea mama yake tu, hakujali kabisa kimetokea nini aisee. Kwenye hiyo ajali Eno aliumia mguu, kwa hiyo akawa anachechemea. Mwenyekiti akamwona hayupo sawa, lakini alipomuuliza bibi akasema yuko sawa tu. Kwa nini unachechemea? Nimeteleza wakati na deki, lakini nitakanda na maji ya moto, usijali nitakuwa sawa. Mwenyekiti akampa pole, kisha akawa amesepa hapa. Hakuwa na mambo mengi aisee. Pale pale Mina naye akawa ametoka, akamkuta Eno amesimama hapa nje na nini. Bibi haelewi hawa watu wana moyo wa aina gani. Ni binadamu wa kawaida kweli hawa au wanalao jambo? Alipofika chumbani Eno alilia vibaya mno, mguu na muuma, halafu yeye ndo anaonekana mkosefu. Na hapa ni siku ya tatu tu tangu amefika, lakini mateso ni ya mwaka mzima. Anajiuliza hata wakiondoka hapa wataenda wapi, maana mwenyekiti amekuwa mwema sana kwao. Pale pale mama akawa ameingia. Mama akauliza, umempa Ida chai yake? Ndiyo mama, nimempa. Mama akahisi kuna kitu hakipo sawa hapa, lakini Eno akasema yuko sawa, hakutaka kabisa kuongea chochote kile. Mama ameagizwa aende sokoni kununua samaki kwa ajili ya Madamu Ida na nini, lakini Eno akataka msaidie kwenda yeye. Mama akawa amegoma, akamtaka apumzike maana akafanya kazi nyingi sana leo. Upande wa pili kwa mwenyekiti amekuja kukutana na Sami, akawa amekutana na Lilian, lakini akaona mkono wa Lilian umeumia, ikabidi aangalie na changamoto gani na mkabidhi. Akajua Sami itakuwa anamchapa bibie. Wakati mwenyekiti anataka kujua zaidi, Oza akawaona mazee. Hey, lakini Lilian akamfukuza Jeffrey aondoke. Oze yeye alikuwa anatazama kila kitu, anahisi kuna kitu kinaendelea kati ya hawa watu wawili. Sio kawaida hii. Kwa nini wanashikana hivyo? Huku Lota akiwa chumbani akasikia sauti nzuri mno inaimba. Hajui ni nani aliyekuwa anaimba ise. Ikabidi atoke nje ili akatazame ni nani anaimba. Kumbe ni Hana bana. Alikuwa anaimba kwa vibe kubwa mno, ana kipaji kikubwa kinoma ise. Na Lota alivyokuwa nasikia ni kama mtu kachomeka flash hivi na nini, noma sana hii. Wakati Lota anatafuta hii sauti inatokea wapi, akagongana na Hana. Wewe ni kipofu au? Na wewe ni kipofu. Ni kiziwi usikii na kuja. Na wewe ni kiziwi usikii na kuja. Yaani hapa ni 30 for 30. Sema niseme. Unafanya nini hapa? Napaswa kukuuliza wewe pia. Hapa ni nyumbani kwa rafiki yangu na haki ya kuwa hapa. Rafiki yangu anafanya kazi hapa na haki ya kuwa hapa pia. Lota akachoka kabisa. Hana ni mkorofi kinoma. Utamfanya nini sasa, ha? Hatari sana hii. Huku Lilian akiwa njiani akawa anasikia sauti ya mtoto analia. Hiki kitu kikazidi kumchanganya zaidi, akapagawa mazee. Ni kama mtu aliyepandwa na wazimu hivi, eh? Yaani kapagawa ile mbaya. Pale pale simu yake ikaita. Kidogo hii simu ikamtuliza wenge sasa. Iliita kwa muda mrefu sana lakini hakuwa anapokea. Kumbe aliyekuwa anapiga alikuwa ni Sami. Anataka kujua yuko wapi kwa sasa. Lilian akasema yuko sokoni, kuna kitu amekuja kununua. Sami akampa dakika 10 tu au amerudi nyumbani. Kwa sababu ya ukali wa Sami ikabidi Lilian aanze kurudi nyumbani, amechoka vibaya mno. Huku nyumbani Oza akamwambia mzee wake kuhusu mwenyekiti na Lilian. Anahisi Lilian anajitongozesha kwa mwenyekiti kabisa. Hizo ndo akili za Oze. Maana leo mwenyekiti alikuwa hapa na walikuwa wanashikana shikana tu. Ameona kila kitu. Mzee akashukuru kwa taarifa na nini, kwa hiyo atazifanyia kazi. Haikuchukua muda sana Lilian akarudi nyumbani ana hali mbaya mno. Sasa akiwa hapa chumbani Sami akaingia. Yani Sami akauliza kitu kimoja tu. Yani yeye na mwenyekiti wana mahusiano gani? Pale pale mchizi akaanza kumchezeshea kipigo. Alipigwa kipigo kizito mno. Yani kipigo hiki kinatokana na maneno ya Oze tu. Hapa Sami anampiga akiwa na hasira mara mbili, anahisi anasalitiwa na kama haitoshi amekataa kumzalia mtoto. Upande wa pili huku mwenyekiti alikuwa anawaza muda wote kilichokuwa kimempata Lilian. Ameona anapigwa mara kwa mara na mchizi, kwa hiyo ikabidi ampigie simu Sami kumweleza kuwa alikuwa nyumbani kwake leo. Lengo lake ilikuwa ni kutaka kujua ukarabati wa soko unaendeleaje. Huku hali ya Lilian ni mbaya sana ise. Anakumbuka maneno ya kejeli ya Sami, anasema unadhani mtu kama Jeffrey atakupenda wewe? Nimekuoa kukusaidia tu kutoka kwenye umaskini wako. Maneno ya Sami yanamuumiza kinoma Lilian. Hapa alipo mwili mzima unamuuma kwa kipigwa ise. Huku Sami na Hida wana mpango wa kuchukua pesa kwa mwenyekiti, yani pesa ambayo Sami anapewa kwa ajili ya ukarabati wa soko wanataka waipige. Lakini Sami anaona kabisa kuna ugumu kwenye hili, maana mchizi kila muda anaulizia. Hilda alifoka kishenzi yani. Kumbe Sami analipwa pesa na Madamu Hida na kila kitu. Na hata huu ukaribu wao ni kwa sababu Sami na kaka yake Hilda walikuwa ni marafiki. Kumbe mahusiano ya Lilian na mwenyekiti kila mtu anayajua.
Sami pia anajua huu ukweli wote na nini, lakini kama haitoshi, Sami alimuoa Lilian kwa shinikizo la kakake Hilda. Sasa kakake Hilda alitumia pesa kumshawishi mamake Lilian ili Sami amuoe, na alimuoa mapema sana baada ya mke wake kufariki tu, akafanya hivyo. Sasa hadi hapa Sami anaamini kabisa mwenyekiti na Lilian bado wanapendana. Hiki kitu kilimuumiza kinoma Hilda. Kumbe Sami alikuwa ajui kama Lilian alikuwa na mtoto na mwenyekiti. Kwa hiyo hizi taarifa ndo anazipata leo kwa Madamu Hilda. Hey, alipagawa kishenzi unaambiwa. Madamu Hilda akasema alimuuliza mtoto wake yuko wapi, lakini akamwambia amekufa. Upande wa pili kwa kijiji kuna wahuni leo wamewateka hao mabinti, hatujui wanawapeleka wapi, ni kina nani hawa, wametumwa na nani, yani kizungumkuti tu. Upande wa pili Kumina akaanza kumfanyia makusudi Eno, mara amwagize maji na akiletewa maji anadai aletewe glasi, na akiletewa glasi anadai ni chafu hata kama hajaiangalia. Yani hata kama hajaiona yeye anasema ni chafu. Akibadilishiwa glasi anasema maji sio ya baridi, kwa hiyo anataka maji ya baridi ili mradi tu amsumbue Eno. Eno akaona unyonge sio dili. Unataka maji au hutaki? Sikutaki hapa. Na mimi sikutaki. Mimi nakanyanyuka. Najua taipu yako, lakini umemfuata tajiri wa kijiji. Unamaanisha nini? Haupasi kupambana. Kuna kazi zingine unaweza kufanya huko nje. Unaweza kufanya na wanaume wengine huko. Haya, niambie unataka kiasi gani? Mchizi akaanza kumwagia mipesa na nini. Eno kitu ambacho hakipendi ni dharau. Akamwasha kofi. Mchizi naye kidogo amchape moja ya pua. Yaani angempiga naye ngumi. Alikuwa anazimia pale pale Eno. Msingeweza tena kumuona hapa. Hana alipopata taarifa za Eno kumchapa Mina hakuamini kabisa ise. Yani haamini kabisa kama Eno anaweza kumchapa mtu kofi. Maana Eno ni mtu mwema sana, asiyependa makuu, ni mpole, hana ukorofi wa aina yoyote ile. Kwa hiyo hadi hapa Eno yupo sambamba kabisa na Hana. Yani wako kwenye ukurasa mmoja. Anita akiwa amejiegesha hapa nje, kuna simu ikaita. Alikuwa ni chifu anamuulizia Hana na nini, acha aanze kumpamba. Akajua pesa si hii sasa. Mwanaye anaenda kuolewa tena. Akamsifia kinoma Hana. Hadi hapa akashapata mzee mwingine wa kumwozesha Hana. Noma sana hii. Upande wa pili Kusami amevuruga kila mahali, kuna kitu anakitafuta. Alitafuta sana lakini hakuambulia chochote kile. Saka sana kila mahali lakini kimya. Sasa Lilian akakuta pamevurugika vibaya mno. Haelewi nini ambacho kinaendelea hapa. Kumbe Sami alikuwa anatafuta vile vidonge ambavyo alikuwa anakunywaga Lilian. Lilian akasema vimeisha. Hey, hadi hapa Sami ashajua vile vidonge ni vya kuzuia mimba na anajua kuwa na mtoto wa miaka 20 huyu. Kwa nini hujaniambia? Sami akawa analalamika kwa nini yeye apewi mtoto na Lilian, akahisi pengine Lilian anataka arudiane na Jeffrey. Lilian kuwa mkweli, unatumia zile dawa kwa sababu sijawahi kukupenda Sami. He, haunipendi na mimi sikupendi. Shubamiti nini nife kama unipendi? Kwa nini ulinioa? Umenifanya kama mwizi na wanao wote wananinyanyasa zaidi. Halafu baada ya yote hayo unategemea nikuletee mtoto? Hapana, sitaweza kukuletea mtoto Sami. Wewe ni mjinga Lilian, wewe ni nyoka. Lilian akacheka kishenzian. Wewe Sami unasema mimi ni mjinga? Sawa, ngoja nikwambie ujinga ni nini. Hivi unajua nilipata ujauzito mwezi mmoja baada ya kunioa? Sami ndo akajua hapa. Nilipaswa kuwa na mtoto wako hadi siku ile ambayo ulirudi unapiga kelele. Ulikuwa unaniangalia kwa hasira kubwa mno. Sikujua chochote kinachoendelea. Sikuwa naelewa kitu chochote kile. Lakini sasa nimeshajua. Kila mara unanifokea na kusema ukutaka kunioa. Ni sawa au si sawa Sami? Na kama haitoshi, uliniangalia usoni ukaniambia hujampata wa kulingana na aliyekuwa mke wako. Nilikuwa mdogo na sikujua kinachoendelea kwako. Lilian alikuwa anaongea kwa uchungu mno, hasa kipindi ambacho alipigwa hadi akampoteza mtoto wake tumboni. Hadi hapa Lilian akasema hawezi kuruhusu Sami awe baba wa mwanae. Mchizi akataka kumchapa hapa na nini, lakini bibie kumbe alikuwa na kisu. Sogea utobolewe utumbo. Haya sogea, si unajifanya mtemi. Haya nipige Sami, na kama ukidhubutu kunyanyua mkono wako kunipiga nitakukata kata vipande. Kisha akamfukuza chumbani. Yani Lilian kaamua kabisa hataki tena unyonge, kama mbwai iwe mbwai tu. Na huo ndo kama mwisho wa sehemu ya tatu ya tambala hili safi kabisa linaitwa Once Upon a Village. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine,